Hai, unafanya nini hapa? Mtizame kwanza alivyo mshamba. Kwani hamna TV? Eh? Unachomeka hizo earphone kwenye nani kweli kwenye TV? Wewe una akili kweli wewe? Kweli maskini mna shida. Yaani wewe ni masikini hata hii TV ndio mara ya kwanza kuiona eh? Eh? Si ndio? Hii ndio mara ya kwanza na ndio maana unafanya upuzi. Haya, tupa uchafu wako. Nasikia kinyaa kukuona kwenye hii nyumba. Yaani nisikize nikwambie, kwenye hii nyumba, sheria ya hii nyumba, kama mtu sijampenda mimi uwaga akae. Kwa mimi sijakupenda, utang'oa miguu mwenyewe bila kufosiwa. Si umefurahia kuingia humu ndani? Wewe. Yaani naona kinyia. Kwa toka, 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 toka. Toka. Toa miguu hiyo. Tizame kwanza. Naona, usiniguse. Usinisogelee mimi. Ukanifanya na mimi nikaa nanuka kama wewe. Nyinyi mnanuka. Watu wanaotoka masikini wa vijijini hawana hadhi ya kukaa kwenye hii nyumba.
Aris amepambana huku na kule.
Kaka, unaniita ni usiku sana, afu watu wamelala. Kwa nini tusiongelee asubuhi?
Sijui ni kipi ambacho ukielewi hapo. Wewe sio mtoto. Halafu mimi siwezi nikakaa na mtoto mzuri kama wewe humu ndani, halafu saizi usiku nitoke hapa nikatafuta wanawake wengine huko nje. Kwa hiyo labda nikwambie kitu kimoja, ukitaka uishi vizuri humu ndani, kubali ambacho nitachokwambia.
Kwani unataka kufanya nini?
Ina maana bado hujaelewa?
Nisikilize kakangu. Kilichonileta hapa mimi ni kazi na si kufanya ujinga. Sijui unanielewa. Afu kingine naomba tuheshimiane.
Unasemaje? Unaniambia nini mimi?
Niachie, niachie, niachie.
We, kiga.
Vipi? Vipi? Mbona sielewi kuna shida gani huko? Oa. Vipi ndugu yangu?
Sana mimi.
We, umefuata nini chumbani? Oa, mimi natoka kazini huko nasikia fujo fujo, sikuelewi ujue mwanangu. Yaani mtoto ndo kafika jana hizi ushaanza mambo yako ya kijinga mwanangu. Hebu mbona utulii? Wewe amekuleta mambo haya kazini? Wewe umefuata kazi hapa? Kilichokuleta huku nini? Eh? Toka nje. Kwa mwanangu. Hivi tabia zako utaziacha lini? Unashinda hata kutafuta kazi huko ukafanya kazi ukaanza yaani muda wote tunakaa unawaza ujinga ujinga ndugu yangu. Yaani huna muda wa kusema nitulie huu muda na mimi nitafute maisha yangu, nitafute ndoto zangu, nitimize ndoto zangu. Yaani muda wote unawaza nini? Upuuzi tu. Hasa mdada watu kaja juzi tu kuomba kazi hapa. Unataka kumharibia malengo yake. Unataka kumharibia ndoto zake alizonazo, si ndio hivyo? Hebu jiheshimu basi. Na hata kama unafanya ujinga basi usifanyie nyumbani hapa, eh? Unanielewa? Tafuta vichaka huko, tafuta kama ni gesi, kafanya ujinga wako huko, afu ukija hapo unaishi maisha mengine, unaelewa? Sio mfanye kila mtu akuone una akili, afanye kila mtu ashinde hata kuheshimu. Kwa nini yote haya? Sasa sitozidi kuongea tena ujinga kuelekeza. Si unashindwa kujitambua. Huu ni muda wako wewe. Na hivi unavyoviona na vilingia wewe ni vya wazazi ndugu yangu. Unaelewa? Hizi mali za nyumbani hizi.
Kwa mimi nishakuelewa.
Kuna leo na kesho. Mimi nakuelekeza. Wewe leta dharau hivyo, ila kuna leo na kesho. Hapa mzee akiondoka, babu huna chako, mimi sina changu. Kila mtu atapata kile kitu alichokipigania kwenye maisha yake. Sasa wewe endelea.
Wanangu,
Ndio baba.
naomba msikize kwa makini.
Unajua mimi nina safari nyingi za kusafiri. Hapa nilipo nimepigwa simu. Nasafiri naenda Burundi. Dada yenu mkubwa nishamwambia. Sasa wewe mimi naondoka.
Ndio.
Ubaki na wenzio vizuri. Naomba msigombane. Muishi vizuri.
Usijali baba, nitakaa nao sawa tu.
Nyinyi ndio watoto wangu nakuamini. Mimi naenda. Sina muda wa kupoteza.
Vipi mabegi?
Mabegi yashatangulia.
Basi haina shida baba.
Haya, asanteni sana.
Ufike salama.
Msijali, mbaki kwa amani.
Baba.
Haya, kwaherini. Haya.
Nyie nao hamtaki hata kumsindikiza mzee?
Kwanza imekuwaje dada ameshindwa kutuambia kama baba anaondoka?
Sijui sasa. Kwa hiyo kama alikuwa anajua taarifa ya kuondoka, na angetuambia labda kwa sababu hayupo, ila akifika lazima naye atatupa hiyo taarifa ya baba kuondoka.
Sijapenda bana. Shikamoo.
Namuulizia Alice yupo?
Ah?
Alice.
Ha? Kwa hapa mmesikia kituo cha watoto yatima hapa, si ndio? Yaani unakuja unaliuliza unavyojisikia. Wewe si ndo nani kwanza?
Samahani ndugu yangu, kama nimekosea nyumba basi nisamee. Alice wa binti yangu.
Sikiliza. Hatuna huyo mdudu ambao unamuongelea hapa, sawa? Alafu hapa sio sehemu ya kuja unauliza uliza tu sijui hali sijui mdudu gani hapa, huyo mtu unayemuuliza hatuna, sawa?
Basi nisamee.
Hivi uko kuona nyumba zote ukaja kugonga hapa eh?
Nisamee ndugu yangu, labda nimekosea njia.
Yaani zote ni njaa tu. Mtizame kwanza alivyo mchafu mchafu. Ueleweki eleweki wewe. Wa. Ah, naomba nipite malizana na wewe.
Habari mama.
Nzuri.
Shikamoo.
Marahaba.
Nasikia mnazozana zozana, kuna shida gani?
Namuulizia binti yangu Alice. Nikafikiri anakaa humu.
Alice.
Sasa dada kanambia akae humu.
Da, se mamangu pole sana. Alice anakaa humu. Alice anakaa humu, lakini sasa huyu ndugu yangu ana shida. Yaani ndugu yangu ni mtu ambaye ni mgomvi, ni mkorofi. Naomba msamehe kwa ajili yetu. Lakini Alice pia, Alice nani yako?
Alice ni binti yangu.
Ah, binti yako. Okay, da. Sasa mama yangu pia nikuombe samahani sana. Samahani sababu unajua ujana changamoto.
Hamna shida, tumeyazoea.
Hawa ni miemuko ndio inawasumbua hawa ndugu zetu.
Tumeyazoea haya.
Sasa Alice anaishi humu, anafanya kazi huko nyumbani kwetu hapa. Lakini Alice ametumwa, ametoka saizi. Kama utaweza kwa baadaye unaweza ukaja. Na pia utanikuta mimi mwenyewe au naweza nikampa taarifa umekuja kumtafuta.
Basi baba, nakuomba akija mwambie nilikuja ila nitakuja tena.
Ndio. Aya, karibu sana mamangu.
Nashukuru.
Aya.
Kila la heri.
Asante. Da. Hivi huyu binti ana matatizo gani huyu? Yaani hajui hata kuongea na watu wazima ni. Alivyozoea kuongea na kila mtu, anahitaji kila mtu aongee naye hivyo anavyoongea yeye. Hivi kwa anashindwa kujielewa huyu binti huyu? Sasa huyu subiri. Baba si hayupo. Tamkomesha.